Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel.
Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, taarifa za kisoka kutoka kwenye mitandao ya kijamii ndicho kitu ambacho tunakuletea hivi sasa. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok. Tunapatikana kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana na Sweet Africa Hotel ni habari njema sana kwa wakazi wa mkoa wa Morogoro na Tanzania kiujumla. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wameniagiza nikufikishie siku hii ya leo. Kwenye soka Tanzania bara, trending kubwa bado inakamata katika siku ya Pacome Day, ambapo ilikuwa siku ya juzi Februari 24, 2024 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Young Africans wakiendelea kutengeneza historia katika dimba hilo. Tumeona walipocheza fainali msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Pia tunaona msimu huu wakiwa wanatinga hatua ya robo fainali baada ya muda mrefu sana kutotinga katika hatua hiyo. Lakini pia Dar es Salaam Young Africans tunaona pia mwaka huu wakitinga hatua makundi kwenye kombe la mabingwa barani Afrika. Sasa kitu kikubwa zaidi, Pacome Day, wananchi walikubali, wananchi walipaka bridge, vitu kama hivyo. Lakini ikawa siku nzuri sana kwao kumtoa Mwarabu CR Belouizdad katika kundi ambalo Yanga walikuwa wakishiriki, kundi D, ambapo walikuwa na timu kama Al Ahly na bado wapo. Nikisema walikuwa na maana labda hatua ya makundi imeisha, lakini bado hatua ya makundi inaendelea kwa sababu bado Young Africans wana mchezo mmoja dhidi ya Ahly wakiwa ugenini pale Cairo, Misri. Lakini pia wana timu kama Medeama, timu ambayo nyingine inashiriki katika kundi hilo ni CR Belouizdad ambaye amechapwa na Yanga bao 4-0 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hakika ni furaha kubwa sana kwa mashabiki wa Yanga kuiona timu yao sasa inaenda katika hatua ya quarter final ya CAF Champions League. Kikubwa Pacome Day bwana. Pacome Day ndio kitu ambacho kinazungumziwa, mchezaji ambaye siku hiyo ilikuwa ya kwake, Pacome Peodoh Zouzoua, ambaye amechangia kwa kiasi kikubwa sana mafanikio ya ushindi huo mkubwa wa goli 4-0. Vile ambavyo anazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakihusisha taarifa kwamba dirisha kubwa la usajili pale ambapo litafunguliwa, Young Africans inabidi wakaze kuweka mzigo mkubwa ili Pacome aendelee kusalia kwenye kikosi cha Jangwani. Lakini pia kuna wengine wanamuona kabisa Pacome huyo hana jinsi, safari kwenye vilabu ambavyo vina nguvu ya pesa, performance ambayo anaionyesha CAF Champions League, kila timu ambayo inahitaji kuwa na mchezaji aina ya Pacome au mchezaji mzuri itakuwa inatoa macho au pia itakuwa ikitamani kupata huduma ya Mu Ivory Coast huyo ambaye ni MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliopita, lakini pia bado anatengeneza ufalme wake hapa Tanzania bara katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans akihusika kwenye mabao 9, lakini mabao 6 akiwa amefunga, mabao 3 akiwa amepiga pasi za mwisho. Lakini kwenye CAF Champions League mpaka sasa akiwa na mabao 3. Kwa hiyo Young Africans wakaona hiyo siku yake ya Pacome Day. Sasa kile ambacho kimetokea Pacome Day ndicho kitu ambacho wadau wa soka, wachambuzi wanakiandika kupitia peji zao za mitandao ya kijamii. Mtu ambaye ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram siku hii ya leo vizuri kabisa kuelezea Pacome Day ni Jemedari Saidi bwana, huyu maarufu kwa jina la Bin Kazumari. Yeye ameandika kitu ambacho amekiona siku ya Pacome, tukiacha performance tu ya Yanga, lakini pia kitu ambacho amekifanya Peodoh Zouzoua Pacome kupitia ukurasa wake wa Instagram. Jemedari ameandika kwamba mchezaji mwenye thamani kubwa kiwanjani, yani MVP. Mpaka sasa hakuna mchezaji kwenye ligi kuu bara na performance kumzidi au sawa na Pacome Zouzoua wa Young Africans ambaye ni raia wa Ivory Coast. Ukiachana na takwimu zake zozote unazozijua kumuhusu, lakini uwezo wake wa kucheza soka kama sanaa ya maonyesho ni mkubwa sana na anatoa furaha na burudani hata kama wewe sio gongowazi, akimaanisha hata kama wewe sio shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Amefanikiwa kuulazimisha mpira kutii mambo mengi yanayoanzia kichwani na kuhitimisha kwenye miguu yake. Anajua kupasia, kukokota na inapobidi kufunga mabao hufunga. Mabao 3 Champions League na 6 kwenye ligi kuu ni ushindi wa namna kiungo wa pembeni anavyoweza kuifanya kazi yake ya pili kwa ubora mkubwa. Ushindi wa bao 4 mbele ya CR Belouizdad hakufunga, lakini mchango wake ulikuwa mkubwa sana. Pacome Day was perfect idea, Bin Kazumari Mpita, the voice of the voiceless. Tunaona mashabiki wa Yanga vile ambavyo amekuja kumpongeza Bin Kazumari ambaye amekuwa mara kadhaa akikandia mambo, labda pengine mashabiki wa Yanga wanaona mazuri ya Young Africans, lakini Bin Kazumari akija kukandia, na tumeona muda si mrefu aliposti hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram vile ambavyo kuna kauli mtaani zinaongelewa, inabidi viongozi wa Simba wajifunze kutoka kwa viongozi wa Yanga kwenda vile ambavyo Yanga wanaonyesha hatua ya kufuzu robo fainali mapema ya CAF Champions League. Lakini Jemedari Saidi akasema sioni haja ya viongozi wa Simba kujifunza kwa viongozi wa Yanga kutokana na mara kadhaa tumeona Simba wakitinga hatua ya robo fainali. Kwa hiyo sioni hiyo haja. Yaani hapo inaonekana kama amepinga kwa shabiki wa Yanga vile ambavyo yeye atakuwa ameona. Maoni yako ni yapi kuhusu hiki ambacho amekiandika Bin Kazumari, the voice of the voiceless, Jemedari Saidi huyu bwana? Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sweet Africa Hotel, hoteli bomba kabisa na bora ambayo inapatikana mkoa wa Morogoro pale Msamvu. Suni tu au hivi karibuni itaenda kufunguliwa na ni habari njema kwa Tanzania kiujumla. Najua utakuwa unajiuliza pale unapofika Morogoro ni wapi ambapo unaweza kupata huduma nzuri ya malazi, chakula, basi ni Sweet Africa Hotel. Na hivi sasa Ligi Kuu Tanzania Bara inachezwa pale kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro, KMC wakitumia uwanja ule. Najua safari zitakuwa nyingi sana za kwenda kushuhudia soka kwa wadau wa soka. Basi eneo ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel ambapo kuna huduma nzuri kabisa ya malazi. Chumba chao ni self container au vyumba vyao ni self container kwa bei nafuu kabisa. Mbali na hapo, vyakula ambavyo level ya international kuanzia breakfast, lunch pamoja na dinner, lakini pia free wifi huduma zinapatikana pale, parking ya kisasa kabisa kwa ajili ya usafiri wako, na pia wanatoa ofa kwa wateja wao ya usafiri bure kabisa. Hawa wanaitwa Sweet Africa Hotel ambao wanapatikana mkoa wa Morogoro.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?